Wakati mwingine.
Kuanza kwa huduma za reli ya kiwango cha kimataifa SGR, ikiwa ni uendeshaji wa awali kabla ya kuanza safari za reli hiyo kati ya Dar es Salaam na Dodoma ifikapo Julai 25 mwaka huu. Pia tutaangazia ziara ya Rais wa Guinea Bissau Mheshimiwa Umaro Sissoco Embalo katika mradi huu wa mfano na fahari ya Afrika Mashariki na Kati.
Lifetime Store.
Okay, ni muda mwingi ulikuwa ukitafuta washing machine na unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner, lakini pia una familia ya watu wengi, ila tatizo ni moja tu, unashindwa kujua ni washing machine gani ambayo itakufaa kwa matumizi hayo niliyoyataja. Sasa cha kwanza kabisa, hizi ni semi auto, ikiwa na maana kwamba ni washing machine ambayo ina option ya automatic, lakini pia ina option ya manual. Kama hauja connect na water system nyumbani kwako, kwa upande wa automatic unaweza kutumia upande wa manual kwa kuchukua ndoo ya maji na kuweka juu, nikiwa na maana top load, unaweka ndoo yako juu and then unachukua nguo zako unafua bila shaka yoyote. Hiyo ni moja ya sifa za washing machine ambazo tuko na, lakini pia tuna kampuni nyingine ya Park ambayo hii hapa ni kilogramu 27 kama mnavyoiona hii hapa ina ujazo mkubwa sana, na hizi mashine jamani, zinafaa kwa matumizi ya dry cleaner, familia ya watu wengi, yani kama una taasisi mbalimbali zinafaa sana. Sasa karibu sana Lifetime Store, tunasema epuka matapeli mjini ukiwa nasi Lifetime Store. Kama mnavyoona mizigo iko mingi sana jamani, iko mingi. Karibuni sana Lifetime Store.
Kwa mara ya kwanza Tanzania, furahia internet yenye kasi zaidi ulimwenguni ukiwa ofisini na rauta ya 5G. Pakua na kupakia mafaili makubwa kwa ajili ya biashara yako au ofisi, na rauta yenye uwezo wa kuunganisha hadi vifaa 200 kwa wakati mmoja bila kikomo, na yenye kasi ya kuwezesha kufanya shughuli zako zote za kiofisi kama kufanya mikutano ya video bila kukatakata kwa urahisi na rauta moja. Kwa msaada zaidi.
Majuma mawili tangu shirika la reli Tanzania lianze huduma ya usafiri wa treni za kisasa zinazotumia umeme kati ya Dar es Salaam na Morogoro. Ugeni kutoka Guinea Bissau, Rais Umaro Sissoco Embalo aliyeko nchini kwa ziara ya kikazi. Katika ziara hii, Rais Embalo amesafiri kwa treni ya umeme kutoka kilomita 0 Dar es Salaam mpaka Pugu na kurudi, akiambatana na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba, Naibu Waziri wa Uchukuzi, Mwenyekiti wa Bodi ya Shirika la Reli Tanzania na Mkurugenzi Mkuu. Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile anaeleza kuwa ziara ya Rais wa Guinea Bissau katika mradi wa reli ya kisasa ni ushahidi tosha kuwa Tanzania sasa ni mfano kwa mataifa mengine ya Afrika katika eneo la miundombinu ya kisasa. Aidha, ameongeza kuwa hii inamaanisha kuwa juhudi za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni za kupigiwa mfano na viongozi wengine.
Tumekwenda mpaka Pugu, tumerudi. Kwetu ina maana gani? Moja, inamaanisha tunafanya kazi nzuri ambayo inapendwa na kuona na wenzetu. Kwa hiyo tulipokanyagia ni pazuri. Lakini mbili, Tuendelee kuwatia moyo viongozi wetu na watendaji wetu wanaofanya kazi hii ngumu sana pamoja na mwenyekiti wetu, kwa sababu tusipowatia moyo kwenye mambo yanayoonekana na wengine, tutabaki kuishia kuwakatisha tamaa tu, kuchambua dosari ndogo ndogo as if hamna kinachofanyika. Kwa sisi kama Tanzania tunapata moyo na ari kubwa zaidi ya kuendelea kukamilisha miradi yetu. Tumeshaanza treni kwenda Morogoro, tunajipanga Julai kuelekea mpaka Dodoma, lakini baadaye tutakwenda mpaka Mwanza, mpaka Kigoma, tutakwenda kuunganisha mpaka Msongati Kigoma na kadhalika.
Mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa akizungumza mara baada ya ziara hiyo ameeleza kuwa mipango ni kuifikisha reli hii ya kiwango cha kimataifa katika mataifa jirani, hatua ambayo inategemewa kuchangia kusisimua biashara kati ya nchi za Afrika.
Impact unaweza ukaiona ni kubwa sana, sio tu kwa nchi za East Africa, lakini ni gateway kwa SADC na ndani ya Central Africa. Yeah. Na kitu ambacho amekifurahia sana hicho kwamba huu ujenzi huu utaamsha, kwa sababu mtu mwingine anaweza kaona kwamba yuko mbali, lakini utaamsha, utaleta vuguvugu kubwa sana la kufanya biashara ndani ya Afrika, especially SADC na East Africa ambao na wenyewe wako part ya Central, so ni French speaking country.
Juni 14 mwaka huu, shirika la reli Tanzania lilianza safari za treni za kisasa kupitia reli ya kiwango cha SGR kati ya Dar es Salaam na Morogoro. Kuanza kwa safari hizi ni uendeshaji wa awali wa reli hiyo ya kiwango cha kimataifa kabla ya kuanza rasmi safari kati ya Dar es Salaam na Dodoma ifikapo Julai 25 mwaka huu. Saa 12 alfajiri safari ilianza jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa abiria ni naibu waziri wa uchukuzi David Kihenzile.
Ni heshima kubwa mimi kama Mtanzania, mimi kama kijana kuwa sehemu ya historia hii. Na tukio la leo ni la kihistoria kwa nchi yetu, kwa taifa letu, kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki na kwa bara la Afrika.
Mtazamaji, mradi huu umekuwa na faida nyingi tangu kuanza kwa ujenzi. Miongoni mwa faida hizo ni pamoja na ajira kwa wazawa. Naibu Waziri Kihenzile anaeleza kuwa matokeo makubwa zaidi ya mradi huu yanategemewa utakapoanza uendeshaji wa treni za mizigo, akizitaja sekta za kilimo na ufugaji kama miongoni mwa maeneo yatakayoshuhudia mageuzi.
Lazima tufanye integration ya uchumi. Tanzania ni nchi ya pili kwa mifugo. Tuna ng'ombe sasa hivi takriban 35 million. Tuna mbuzi karibu milioni 26. Tuna kuku na ndege karibu milioni 90. Tuna mayai karibu 4 billion. Sawa sawa. Na tuna nguruwe karibu milioni 4. Nini maana yake? Reli hii ikija, hawa wenzetu TRC wanaposimamia kitu kama hiki ni neema kwa Watanzania. Kwa sababu gani? Inakusaidia kuchukua kujenga centers za ufugaji na kulima zaidi mahindi na mazao mengine ili ikusaidie kwenye mifugo. Na ukishazalisha wale ng'ombe, kwa sababu tayari bandari umeshaiboresha, unasafirisha kwenye reli either wanyama hai, japo watu wengine wana criticize, lakini unaweza kuwa na viwanda vya kutengeneza nyama sasa, vya kusindika nyama. Mzigo ukitoka kama ulivyo Tabora au kule kwangu Mufindi au mahali pengine, unauchukua unaingiza kwenye meli, unaondoka. So what next? Moja, usafiri wa reli inapunguza karibu 30% ya usafiri mwingine wa mabasi unaposafirisha mzigo. Kwa hiyo unapojenga reli unagusa uchumi wa wananchi wako moja kwa moja, kwa sababu gharama za usafirishaji zinashuka.
Habari, kwa majina naitwa Haika Francis Mpelumbe, ni mhudumu ndani ya treni SGR. Tunapenda kuwakaribisha Watanzania wote kutumia treni yetu. Treni hii itakuwa ina safari mbili kwa siku. Safari ya kwanza ni saa 12 asubuhi ikitokea Dar es Salaam kuelekea Morogoro, na safari ya pili itakuwa ni saa 2:50 ikitokea Morogoro kurudi Dar es Salaam. Pia tutakuwa na safari ya jioni ambayo itaanza saa 10 kamili za jioni ikitokea Morogoro kurudi Dar es Salaam itakuwa ni saa 1:30 za jioni. Tunapenda kuwakaribisha Watanzania kutumia reli yetu, maana ni ya kwetu. Vile vile ukipanda treni ya SGR tutakupatia viburudisho, utapata maji, soda, juisi pamoja na snacks. Tunapenda kuwakaribisha Watanzania wote kutumia reli yetu. Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu. Karibuni nyote tuwahudumie.
Kwa ni jambo ni ukomavu wa nchi, ni kwamba kama taifa Inaonyesha kuna kitu fulani ndani ya taifa. Si jambo ambalo ni rahisi unaweza ukaliona mahala popote. Kwa hiyo kwa mimi kama Mtanzania kwa kweli ni fahari kubwa sana. Yes.
Sawa sawa. Turejee sasa kwenye ukurugenzi.
Yes.
Picha ya leo hii asubuhi, safari hii ya kwanza, kile ambacho kimeonekana leo pale sifuri mpaka tunaanza safari, labda imekupa picha gani katika huko tunakoelekea?
Ndio. Ya kwanza kwa mwitikio niliouona, unajua tumeanza asubuhi sana na watu unaweza kaangalia wamekuja kwenye saa 11. Sasa hiyo kitu nakwambia nini? Kwamba Watanzania wengi wanapenda usafiri wa treni. Labda swali ilikuwa ni aina gani ya treni? Kwa hiyo kwa trend hii nafikiri kwa watu wa TRC tujiandae kwamba kutakuwepo na inflow kubwa sana ya watu kuja kwenye treni. Unajua kwamba sisi tuko mjini pale pale, watu wanashukia pale pale mjini, wanaingia kwenye BRT wanasambaa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho ni trend ambayo nafikiri kwa mtu ambaye alikuwa bado na mashaka kwamba Watanzania wengi wameshasahau kusafiri na treni, kwa hiyo inawezekana kwa ni ngumu sana watu kuja hivi. Nafikiri imekuonyesha picha tofauti. Umeona familia na watoto wanakata tiketi pale wanaingia kwenye nini? Wanaingia kwenye treni. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri sana.
Sawa sawa. Moja kati ya kitu ambacho mimi nimekishuhudia mimi mwenyewe na naweza nikasema ni kitu kizuri kwa siku hii ya kwanza.
Ndio. Ndio, ndio.
Ilitangazwa kwamba safari ni saa 12 kamili za asubuhi.
Ndio. Ndio.
Ilipofika 12 kamili hatimaye treni ikaondoka kama ambavyo ilipangwa.
Yes. Yes.
Kitu kizuri sana ya kwamba tunakwenda na ratiba. Lakini nini mnafanya kuhakikisha ya kwamba utamaduni huu unakuwa ni endelevu?
Ya kwanza punctuality. Unajua katika treni tuna driver, tuna controller, tuna station master. Hawa ndio wanaoendesha treni hawa. Kwa hiyo punctuality lazima ikiwe ni kitu namba moja. Kama tumesema treni inaondoka saa 12, saa 12 treni iondoke. Kama tunasema treni kituo kinachofuatia inasimama dakika 2, dakika 2 iondoke. Sasa kwa mwanzo hapa najua tutasimamiana hilo, lazima liingie kwenye vichwa vya watu. Kwanza sisi kama waendeshaji, lakini kwa Watanzania wajue kwamba tunaposema saa 12 kamili, saa 12 imeondoka treni. Hata kama kulikuwa na mtu mmoja lazima iondoke treni.
Wakati safari ikiendelea, Reli na Matukio ilizungumza na baadhi ya abiria ambao wameeleza kuwa kupitia usafiri huu shughuli kati ya mikoa hii miwili zitarahisishwa.
Mimi hapa ni mwanafunzi ninasoma Dar es Salaam kwenye shule ya MSB. Mimi leo ninaenda Morogoro kwenye treni ya SGR. Hii hapa ni safari yangu ya kwanza kwenye SGR na hii ni environment nzuri sana. Hapa ni comfortable sana kukaa na tumefika faster. Tumefika faster sana hapa.
Nikumwambie treni ya SGR ni excellent, excellent. Tulipokuja stesheni, tulivyopokelewa, tulivyopata tiketi, tumeingia kwenye treni, ni raha sana. Tumeanza safari saa 12 on the dot. Sasa hivi saa 1 na dakika 50 tunakaribia kufika Morogoro. Sijawahi kufika Morogoro chini ya masaa 4 kutoka Dar es Salaam. So time wise it's excellent. Na tumekaa hapo kama familia, tunacheza na mtoto, simu nini. Ukikaa kwenye gari umekwama tu.
Hatimaye ni stesheni ya Morogoro. Safari hii ya kwanza inatamatika hapa.
Hili ni jambo la kihistoria, na kutokana na furaha hii, wakati tunatoka Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuelekeza na mkurugenzi alishaanza kutekeleza, wale watakaosafiri kwa leo kama ishara ya kusherekea, amesema watapanda bure. Kwa hiyo wale waliotoka Dar es Salaam kuja Morogoro na wa kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam amelipia yeye.
Akiongoza wana Morogoro, mkuu wa mkoa Adam Malima, wakati wa kuipokea treni hii ya kwanza ya umeme kati ya Dar es Salaam na Morogoro, ameeleza kuwa mategemeo ni usafiri huu kusisimua sekta ya utalii, ambapo tayari wameanza maandalizi ya miundombinu ya kuhakikisha hilo linawezekana.
Kwa Morogoro ni mambo mengi, sio tu shughuli za uzalishaji. Sisi Ni tuna hamu kubwa ya usafiri huu kuendelea mpaka Dodoma, kwa sababu tuna kituo kikuu Kilosa ambacho kwa makusudi kabisa kwetu ni kituo cha utalii, kwa sababu ukitua Kilosa unaingia Mikumi, unaingia Udzungwa moja kwa moja. Kwa hiyo sisi tumedesignate ile na tuna campaign, tumeshaanza kazi na watu wa TANROADS na watu wa TARURA wa kunyoosha barabara yetu kutoka Kilosa kuingia ndani ya mbuga za Mikumi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna watu kama kwa mfano weekend hii ingekuwa iko tayari, wangekuwa wamekuja kuanzia leo mahususi Ijumaa kwa weekend hii ya mapumziko na kurudi Dar es Salaam Jumatatu au Jumanne.
Habari, kwa majina naitwa Haika Francis Mpelumbe, ni mhudumu ndani ya treni ya SGR. Tunapenda kuwakaribisha Watanzania wote kutumia treni yetu. Treni hii itakuwa ina safari mbili kwa siku. Safari ya kwanza ni saa 12 asubuhi ikitokea Dar es Salaam kuelekea Morogoro, na safari ya pili itakuwa ni saa 2:50 ikitokea Morogoro kurudi Dar es Salaam. Pia tutakuwa na safari ya jioni ambayo itaanza saa 10 kamili za jioni ikitokea Morogoro kurudi Dar es Salaam itakuwa ni saa 1:30 za jioni. Tunapenda kuwakaribisha Watanzania kutumia reli yetu, maana ni ya kwetu. Vile vile ukipanda treni ya SGR tutakupatia viburudisho, utapata maji, soda, juisi pamoja na snacks. Tunapenda kuwakaribisha Watanzania wote kutumia reli yetu. Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu. Karibuni nyote tuwahudumie.
Kwa kweli tuna kila sababu ya kuwashukuru wana Morogoro. Wamekuwa na mwitikio mkubwa sana. Wamekuwa na mwitikio mkubwa sana kama ambavyo tunaelewa na tunatambua kwamba nauli ambazo zimewekwa na serikali yetu pendwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nauli ambazo Mtanzania yeyote anaweza akasafiri. Kwa hiyo kupitia hilo mwitikio umekuwa ni mkubwa, wananchi wa kila level wameweza kumudu kusafiri kupitia usafiri wetu huu wa reli yetu ya kisasa. Abiria ambaye atahitaji kutumia usafiri wetu huu wa treni yetu hii ya mwendokasi atapaswa kufika stesheni yetu hii akiwa na kitambulisho chake, na baada ya kufika stesheni akiwa na kitambulisho chake atapatiwa huduma ya tiketi. Lakini shirika letu limetoa namna kadha wa kadha, namna tofauti tofauti kumpunguzia abiria upotevu wa muda kutoka nyumbani kuja stesheni. Anaweza kuipata tiketi yake akiwa nyumbani na anakuja stesheni kwa ajili ya safari. Tunamshauri abiria ambaye tayari anakuwa ameshapata tiketi yake kufika stesheni lisali moja kabla ya muda wa safari, na abiria ambaye anakuwa hajapata tiketi yake, kwa maana ya yule ambaye anahitaji kufika stesheni na kukata tiketi yake hapa stesheni, afike masaa mawili kabla ya muda wa safari.
Naweza nikawa najiuliza kwamba tayari nina tiketi, lakini kwa nini lisali moja kabla, au sina tiketi masaa mawili yote hayo, kwa nini nije kukaa hapa?
Tunamshauri abiria kufika katika eneo letu la stesheni kwa ajili ya kupata tiketi masaa mawili kabla ya safari, kwa sababu zipo hatua kadhaa ambazo atapaswa kuzipitia kabla ya kupata tiketi yake. Atakaguliwa, baada ya kukaguliwa atafika kwenye eneo atafika kwenye dirisha kwa ajili ya kupata tiketi yake, ataenda kwenye kufanya malipo. Kwa hiyo tuna msihi na kumuomba abiria atakayehitaji kuja hapa stesheni kupata tiketi yake eneo letu hili aweze kuwahi mapema ili tuweze kufanya hatua hizo na kumpatia huduma akiwa katika hali ya utulivu bila presha za kwamba anaweza akaachwa na treni ama anaweza kubaki na asisafiri.
Namna ya kukata tiketi yako ya SGR mtandaoni kupitia sgrticket.trc.co.tz. Ingia katika tovuti kwa simu au kompyuta yako, chagua mji utakaoanzia safari na unakokwenda, weka tarehe ya safari, kisha bofya tafuta, kisha utachagua kuingia kama mteja aliyejisajili, mteja mpya au kujisajili. Ingiza nambari ya simu, kisha utapokea tarakimu 6 za uthibitisho kwenye simu yako.
Ingiza tarakimu za uthibitisho, kisha chagua behewa na siti, halafu endelea. Baada ya kupata bei ya nauli na namba ya kumbukumbu, fanya malipo, na baada ya hapo tiketi yako itakuwa tayari kuchapishwa. Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu.
Wakati mwingine.